Juhudi kubwa zilichukuliwa na serikali katika kuimarisha uchumi zimewezesha kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato. Jumla ya shilingi bilioni 548.571 zilikusanywa katika mwaka 2017 ikilinganishwa na shilingi bilioni 487.474 zilizokusanywa katika mwaka 2016. Katika mwaka 2017 mapato yameongezeka kwa bilioni 61.097 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho mwaka 2016, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 12.5. Natoa pongezi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Bodi ya Mapato ya Zanzibar ZRB kwa juhudi zao katika ukusanyaji wa mapato. Kwa upande mwingine, pato la taifa limeongezeka kutoka Tanzania shilingi bilioni 2308 mwaka 2015 na kufikia thamani ya shilingi bilioni 2628 kwa mwaka 2016. Pato hili lilikadiriwa kufikia bilioni 2827 kwa mwaka 2017 kwa bei za soko. Katika jitihada tulizozianza ambazo tumechukua katika mwaka 2011 na 12 hadi hivi sasa, utegemezi wa bajeti yetu kwa mwaka 2017-18 sasa umefikia asilimia 7.3 ikilinganishwa na asilimia 30.2 katika mwaka 2010-11. Mafanikio haya tuliyopata ni makubwa na kupigwa mfano. Kasi ya ukuaji uchumi wetu kwa bei halisi umekuwa kwa asilimia 7 kwa mwaka 2017 ikilinganishwa na asilimia 6.8 kwa mwaka 2016. Aidha, pato la mtu binafsi nalo limeongezeka na kufikia shilingi milioni 1,806,000 ikilinganishwa na shilingi milioni 1,632,000 kwa mwaka 2015. Kasi ya mfumuko wa bei ilifikia asilimia 5.6 kwa mwaka 2017 kutoka asilimia 6.7 kwa mwaka 2016. Lengo letu ni kuimarisha uchumi, kupunguza umaskini na kuifanya Zanzibar kuwa ni miongoni mwa nchi yenye uchumi wa kiwango cha kati ifikapo mwaka 2020.